Ni miaka 8 na takribani siku 3 hivi tangu tushuhudie pambano kali lililobadili moja kwa moja maisha ya striker wa KRC Genk ya Ubelgiji, Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Hiyo ilikuwa ni Aprili 3 mwaka 2011 ambapo TP Mazembe walitua jijini Dar es Salaam kupambana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Siku ya Zigandi, Jumamosi hii Aprili 6 tutashuhudia tena mtanange kama ule. Lakini wakati naifikiria mechi hiyo nikamkumbuka Mbwana Samatta ambaye alipata dili la kusajiliwa na TP Mazembe baada tu ya mchezo huo. Baada tu ya mchezo huo hapo. Lakini nikasema ngoja nipige naye story mbili tatu. Mbwana, mchongo wa kusajiliwa TP Mazembe ulianzaje baada ya ile mechi?
Mpango wa TP Mazembe kunisajili ulianzia pale pale baada ya mechi. Baada ya mechi nakumbuka kipindi kile Thomas Ulimwengu alikuwa yuko TP Mazembe kwa ajili ya trial ya wiki 2, na wakati wanakuja Dar walikuja naye. Kwa baada ya mchezo wa bosi wa TP Mazembe Moise Katumbi alimtuma Thomas Ulimwengu kuja kwenye changing room ya wachezaji wa Simba. Baada ya mechi pale kuisha, alikuja Thomas akaniambia, bwana bosi anataka kuonana na wewe. Nikamwambia kutokana na kwamba mechi imeisha sasa hivi na tumefungwa, sio jambo zuri kuanza kuonekana huko tena na wapinzani. Kwa mwambie labda tuseme kesho au baada ya masaa fulani tukisharuhusiwa na kila kitu, nikienda nyumbani naweza nikarudi kuja kuonana naye, lakini kwa sasa hivi siwezi nikaonana naye kwa sababu inakuwa kama vile ni kuto kuiheshimu timu. Kwa hiyo ilianzia hapo. Nikaondoka, sikuonana naye, nikaondoka nikarudi nyumbani. Baada ya ile mechi tulipata mapumziko ya siku moja nafikiri au mbili. Kwa hiyo nikarudi nyumbani Mbagala, nikawa nimechill.
Ikawaje sasa baada ya hapo?
Kesho yake asubuhi kama mida ya saa 4 hivi nilipokea simu kutoka kwa Adelage, alikuwa mwenyekiti wa kipindi kile Simba. Ndio mambo yakaanzia hapo. Baada ya siku 2 nilikuwa niko Kongo tayari kwa ajili ya kumaliza usajili. Kama unavyojua kwamba unapozungumzia TP Mazembe unazungumzia moja ya klabu kubwa zaidi Afrika. Yaani katika zile tuseme klabu 5 kubwa Afrika, TP Mazembe haiwezi kukosekana. Kwa maandalizi yalikuwa mazuri, yalikuwa yanahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa kwa ajili ya mchezo ule. Na wachezaji walikuwa wanapata kila wanachokihitaji, mahitaji yao, mazoezi yalikuwa yako vizuri, kila kitu kiko vizuri, kwa sababu tulikuwa tunafahamu timu ambayo tunaenda kucheza nayo haikuwa timu ndogo na ilikuwa sio kazi rahisi kuweza kuiondoa katika mashindano. Kwa maandalizi yalikuwa moto sana. Mchezo wenyewe, mchezo wa kwanza kati ya Simba na TP Mazembe ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Stade de la Kenya pale Lubumbashi, kwangu mimi haukuwa mzuri sana kwa sababu ya kumbuka, wakati kipindi niko Simba nilikuwa bado kijana mdogo, yani ndo kwanza nilikuwa nachipukia kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo mchezo ulinisumbua kutokana na kukosa experience, na timu ambayo tulikuwa tunaenda kucheza nayo tayari kwangu ilishaniogopesha kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Nilikuwa na expectation nyingi sana za kujaribu kufanya vitu vingi vikubwa kuliko kufanya vitu vingi ambavyo ni vya uhakika na vitu ambavyo ni vya muhimu katika mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutengeneza mazingira ya kufanya vitu vingi vikubwa ili niweze kuwafurahisha wapenzi wa Simba pamoja na kuweza kuipatia timu ushindi. Lakini nilisahau kwamba mechi kama zile unapocheza na timu kubwa kama zile unatakiwa kufanya vitu vingi muhimu na sio vitu vingi kujijazia mzigo mkubwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwangu, na ndani ya dakika 45 tayari ilishaonekana kwamba mchezo umenishanizidi umri, na kocha Patrick Phiri aliamua kunitoa katika baada ya kipindi cha kwanza. Sikurudi tena uwanjani baada ya mapumziko. Baada ya kupokea goli 3-1 Lubumbashi, tayari ilishaonekana ni kuna ugumu sana kuweza kugeuza matokeo, japo tuliamini Baadhi ya wachezaji waliamini, lakini nafikiri wengine hawakuamini. Ilishaonekana kwamba kuna ugumu kugeuza matokeo kwa sababu tayari walikuwa wameshatuwin, walikuwa na advantage ya goli 2, kwa hiyo tulitakiwa tushinde goli 2-0. Na ukiangalia ukubwa wa timu yenyewe TP Mazembe ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo tayari kuna watu wengine walikuwa wamesha kata tamaa na kuna wengine ambao tulikuwa still bado tunaamini. Mimi kitu kikubwa ambacho nilikuwa nafikiria ni kwamba ya mpira ni ule ule, kwamba wao wana timu kubwa, wana majina makubwa na wana viwango bora sana. Wametoka kwenye mashindano ya Club World Cup mwaka uliopita, kwa hiyo lakini mwisho wa siku tutakuwa wote uwanjani ni wachezaji. Kwa hiyo kuonesha umahiri, kuonesha ni kiasi gani mchezaji unakomaa kujaribu kushinda mechi, kwa sababu kama tungeshinda goli 2-0 basi tungeweza kupita. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba tuna uwezo kuwafunga goli 2-0, ila inahitaji juhudi na kujituma, kwa sababu tulikuwa tuko nyumbani, tulikuwa tuna support ya mashabiki wote, uwanja ambao tumezoea tunaochezea ligi kila siku. Kwa hiyo sikuona kwamba inashindikana kuwafunga TP Mazembe goli 2-0. Kwa hiyo niliingia uwanjani nikiwa naamini kwamba naenda kufanya kazi ambayo natakiwa kuifanya kutokana na experience ambayo nimeipata katika mechi ya kwanza. Nilijiamini, nikakubali kwamba wao ni wachezaji wakubwa, ni timu kubwa, lakini naweza kufanya kitu kutokana na udogo wangu, kutokana na spidi yangu, kutokana na quality zangu, still naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo mchezo nafikiri ulikuwa mzuri na ndio mchezo ambao uliamua maisha yangu ya soka mpaka leo. Siwezi kuusahau mchezo ule kwa sababu leo niko hapa kwa sababu ule mchezo ni mmoja kati ya mchezo ambao ulinifanya mimi nikasogea mbali zaidi, nikapiga hatua kubwa zaidi katika mchezo wa soka. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri na mpaka leo naishukuru ile mechi, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka pale.
Umeshawahi kuwa mwanafamilia wa Simba Sports Club na baadaye TP Mazembe. Kwa kifupi unazifahamu vema timu hizi mbili. Bila kupepesa macho, bila upendeleo, bila kuogopa chochote. Hebu tuambie ukweli kabisa. Unavifahamu vipi hivi vikosi? Unaweza kuvielezeaje hivi vikosi viwili hapa?
Okay. Ninachoweza kusema kwa upande wa Simba, kwa mimi nikiangalia vikosi vyote viwili kwa sasa hivi, naweza kusema Simba ina kikosi bora kuliko TP Mazembe. TP Mazembe ina experience kubwa kwa sababu wachezaji wake wamecheza mashindano yao kwa muda mrefu. Lakini ukiwaweka uwanjani mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla, nadhani Simba ina kikosi bora. Kwa mimi jinsi ninavyoona, huo ni muono wangu.
Hebu tulia kwanza. Bwana, kwa maoni ya Mbwana Samatta, Simba Sports Club ina kikosi bora kuliko TP Mazembe. Bwana, unawaambiaje wekundu wa Msimbazi sasa?
Wakiamini kwamba wana uwezo wa kushinda na wakitumia advantage ya wao kuwa na kikosi bora, nadhani wanaweza kupata matokeo katika mechi ya Jumamosi.
Na nini neno lako la mwisho kwa Simba Sports Club?
Mimi nawatakia kila la heri na naamini kwamba Simba anaenda kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Hayo ni ya Mbwana Samatta, lakini tusahau kwenda kwenye uwanja wa Taifa kushuhudia yatakayojiri kwenye pichi siku hiyo. Mimi ni Karim Boy Manda, Teacher Boy, na hii ni BOIPLUS TV. Usahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter @BoiPlusMedia. Baba yote ni YouTube channel BOIPLUS TV. Nenda pale subscribe, afu upate kila kitu tutakachokuwa tunatupia kuanzia sasa na kuendelea. Vitu aminia.